Mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV, nimekuwa nikipokea simu kwa wadau mbalimbali wakitaka kujua namna ya kukuza screen. Kwa maana anasema bwana, mbona nikiingia kwenye mfumo labda niki create task kile ki option cha action circle ya kuonyesha subtask sikioni, nafanyaje? Unatakiwa kufanya yafuatayo. Utarudi utagusa hii alama nyekundu, narudia tena hii stage. Unaona hivi vidoti vitatu vya juu unavigusa hivyo hapo. Ukishavigusa unaenda, kuna hizi menu hizi hapa, kuna new tab, new cognition, bookmarks and whatever. Utachagua desktop. Task yangu ya kwanza itakuwa ni hii, na hizi vibox ambavyo vinakuwa vionekana hivi hapa, viseko hivi, action circle ya action circle ya kwanza kama hiyo hapo inaonekana, action circle ya pili hiyo hapo inaonekana. Kwa mfano ukitaka kuongeza subtask nyingine utagusa hapo. Kwa mfano kama hapa nimegusa inaonekana. Kwa hiyo ukiona, narudia tena, ukiona page haionyeshi baadhi ya taarifa, unagusa hapa kwenye search box kwa mbele kushoto kulia hii alama pap. Kwa mfano kama hapa unaona desktop site nimeweka tiki, naweza nikaitoa ikarudi kwenye hali ya kawaida, naitoa. Umeona imerudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri ndio huwa simu zenu huwa zinaonyesha hivi. Simu zinaonyesha hivi sasa. Umeona hapa baadhi ya taarifa hazionekani. Kwa hiyo inaonyesha hivyo taarifa hazionekani. Narudia tena hiyo process kwa sababu inasumbua watu wengi. Ngoja kidogo mfumo ukae sawa. Nagusa hivi vidoti vitatu kulia, unachagua desktop site. Hiyo hapo view box inatokea. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu, na ukiona kama chaneli yangu ina msaada kwako, basi kwenye hii video kwa chini kuna neno subscribe, liguse, lakini wakati huo usisahau kushare kwa mwingine. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV.